Kimewataka wamiliki wa maduka ya dawa nchini kuacha mara moja kuwatumia wauzaji ambao hawana taaluma ya kutosha kuhusiana na dawa, kwani kwa kufanya hivyo wanahatarisha maisha ya Watanzania wengi. Chama hicho pia kimewaonya wamiliki wa maduka hayo kuacha kuuza dawa zilizokwisha muda wake wa matumizi na kuitaka serikali kuingilia kati kwa kuwapa adhabu kali wanaokiuka kanuni za afya kwenye maduka hayo. Mwandishi wetu Grace Mfuko ametuandalia taarifa kamili.
Rais wa Chama cha Wafamasia Tanzania Michael Kishiwa amesema wamebaini kuwepo kwa maduka mengi ya dawa yasiyokidhi vigezo vya afya ya binadamu
ambayo yana vibali na yanafanya kazi yanakuwa na wataalamu, na baraza anatakiwa apitishe pale ambapo amepata idhini ya mtaalamu kwamba anasimamia duka fulani.
Aidha, rais huyo amewataka Watanzania kujihakikishia matumizi sahihi ya dawa ili kuepukana na athari za kiafya zinazoweza kujitokeza kutokana na matumizi yasiyo sahihi.
Hili lote tumekuwa tukitoa elimu kwa umma. Elimu hizi kwa umma, lengo ni kufahamisha umma kwamba unapohitaji dawa, tumetoa ile message yetu, fahamu dawa zako, uliza ni kwa ajili ya nini, pata dawa zako katika vyanzo salama. Je, fahamu matumizi ya dawa zako, zinatumika na chakula au bila chakula.
Katibu mkuu wa chama hicho Bwana Geoffrey Yambayamba akasema tatizo kubwa la uuzwaji wa dawa zilizopitwa na wakati linatokana na wamiliki wengi wa maduka hayo kuifanya kazi hiyo kama biashara na sio huduma.
Sina uhakika kabisa kama inaweza ikatokea mfamasia mwenye vigezo aliyekidhi vigezo akauza dawa iliyo expire, kwa sababu anajua madhara yake. Sasa wale ambao sio wataalamu, wale ambao hawana sifa au wanafungua maduka holela au wapo kwenye maduka ambayo hayafahamiki kisheria, hayatambuliki kisheria, anaweza kufanya hivyo kwa sababu wenzetu wengine hawajachukulia hii swala kama huduma, wao wamechukulia kama biashara.
Juni 14 hadi 20 ni wiki ya maadhimisho ya wafamasia duniani, na kwa hapa nchini wiki hiyo inatarajia kuhitimishwa kwenye viwanja vya Mnazi Mmoja Jumamosi hii. Kauli mbiu ya maadhimisho hayo ambayo yanalenga kudhibiti wafamasia feki na uuzwaji wa dawa unaozingatia viwango ni matumizi binafsi ya dawa. Je, ni salama? Muulize mfamasia wako. Grace Semfuko, Star TV, Dar es Salaam.